صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير، وارزقنا واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى لنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah, tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'ani. Ni maneno ambayo ni muujiza, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni mahala pake kuyafanyia kazi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuyakinishe kwamba tunalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuyatendea haki maneno ya Mwenyezi Mungu katika wakati wake muwafaka. Ndugu zangu, tulisoma aya ya 257 jana katika darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani, somo ya ngapi jana? Ya 10, ikiwa leo tupo ndani ya kumi la pili, kumi la rahma. Alhamdulillah, tulielezea habari za ukarimu wa Mwenyezi Mungu kwa waumini. Mwenyezi Mungu ametukirimu waumini. Kwa mukhtasari, tukizungumzia yaliyojiri jana kwa ufupi, tulizungumzia habari za ukarimu wa Mwenyezi Mungu mwisho kabisa katika aya ambayo tulisoma, ambayo Mwenyezi Mungu aliposema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu kataja jina lake ambao ni lafdhul jalala, jina la Mwenyezi Mungu ambalo ndiyo akbaru asmaihi, ni kubwa katika majina yake, lakini kwa kulitegemeza na waumini. Sasa utajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema watwaghutu waliyul ladhina kafaru, yani walam yaqul subhanahu wa ta'ala watwaghutu waliyul ladhina kafaru, ila kasema walladhina kafaru awliyauhum at-taghut. Lakini Allah sisi waumini ametutegemeza na wengineo kusema Allahu waliyul ladhina amanu, hakusema watwaghutu waliyul ladhina kafaru, lilihtirazi an wad'i ismi at-taghut fi muqabili lafdhi al-jalala, kwa kujiepusha kuweka lafdhi ya taghuti katika kuelekeana na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Qur'ani ina mafunzo mengi sana. Kuna mafunzo ya adabu, Ndani ya Qur'ani kuna mazingatio katika viswa, ndani ya Qur'ani kuna sheria yote. Nadhani katika aya ambazo tumepita ndani ya sura hii, Suratul Baqara, ambayo ndio sura ambayo tunaelekea elekea kuihitimisha katika darasa zetu, tulizungumzia sheria nyingi, talaka, idda na nini. Sasa leo tutazungumzia habari za tauhidi, aya mbili ambazo zimeongozana ama tatu katika sura hii ambazo ni leo tunazisoma, kama Mwenyezi Mungu atuafikisha kusoma mbili haya, kama tutaishiria moja walillahi alhamdu. Lakini aya hizi zinahusu sana tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, zinalenga tauhidi zaidi. Mwenyezi Mungu anasema alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika istifhamu hii kwamba hivi hukuona yule ambaye amezozana, amemjadili Ibrahim nabii wa Mwenyezi Mungu fi rabbihi, katika habari za Mola wake. Tutamjua ni nani eh? An atahu Allahu almulk, kwa kule kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufalme, anajadili kwa nini iwe kwa huyu, iweje kwa Ibrahim. Idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, pale aliposema, pindi aliposema Nabii Ibrahim, Mola wangu ndiyo yule ambaye anahuisha na anafisha. Hakusema rabbi alladhi ahya wa amata, akasema rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Katumia fi'il mudhari katika hali hizi mbili zote. Tutajua kwa nini ametumia fi'il hizi Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu ni mjuzi, hafananishwi na yoyote mwenye kujitakidi kwamba anajua. Qala, akasema huyu bwana huyu ambaye tutamjua kwa jina lake Namrud bin Kanaan bin Qais bin Sami bin Nuh, katika kizazi cha Nabii Nuh, Malik Babel, mfalme wa Babel, tutamjua huyu bwana. Akasema ana uhyi wa umitu, katumia tena hizo hizo fiili, mimi ninahuisha kwa mudhari, wa umitu, na ninafisha. Kama Mola wako anaweza kuhuisha na kufisha, mimi naweza pia, na yaweza hayo. Qala Ibrahimu, akasema Nabii Ibrahim, fa inna Allaha ya'ti bishamsi min almashriq. Haya bwana, kama yaweza kuhuisha na kufisha haya, lakini bwana, hakika Mwenyezi Mungu analitoa jua kwa amri yake upande wa mashariki, linachomoza upande wa mashariki kuelekea magharibi kwa kuchunga nidhamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni nidhamu ya jua kila siku. Kwa hiyo bwana, haya kama waweza sasa, haya faati biha min almaghribi, haya na wewe tuletee jua lichomoze upande wa magharibi tukuone sasa wewe Namrud. Ndiyo fabuhita alladhi kafar, kwa fiili hii taajiz, ndio fabuhita alladhi kafar, akadangamanikiwa ye yule ambaye amekufuru, akadangamanikiwa, mutahayara au akashindwa, ndio kudangamanikiwa, hajui afanyeje yule ambaye amekufuru pale mwanzo. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalimu. Hii ni aya ambayo inahusu ina mazingatio yake ni tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kujua Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu, hafananishwi na chochote. Hii inakuingiza zaidi katika tauhidi. Sasa katika aya hii tukijaribu kuielezea kwa mukhtasari, imeanza na istifham litaajub min sha'ni hadha alkafir, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim. Imeanza kwa istifham kwa kuleta taajub kutokana na habari za huyu kafir na kiburi chake na yote ambayo amekusudia. Ibn Kathir anasema katika tafsiri yake, ni bwana huyu anaitwa Namrud ibn Kanaan, bin Qais bin Sami bin Nuh. Sam, yani huyu ni katika vitukuu vya Nabiullahi Nuh alayhi salam. Huyu bwana huyu aliyemjadili Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, ambaye pia ni Malik, ni mfalme wa Babel. Huyu bwana huyu Namrud ndiye aliye ambaye aliyemjadili Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kunako Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbihi, hivyo kumuona yule ambaye amemjadili Nabiullahi Ibrahim katika habari za Mola wake. Yani Mola wa nani? Hii dhamiri inarudi kwa Nabii Ibrahim. Jamani, tuelewe hapa sawa sawa, eh? Sio fi rabbi Namrud. Hii idhafatu tashrif hii imerudi kwa Nabiullahi Ibrahim, yule ambaye amemjadili Nabii Ibrahim katika habari za Mola wake huyo Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo idhafa hii ni idhafatu tashrif, ni Mola wa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo japo kuna qila zinasema hii dhamiri inarudi kwa Namrud, lakini haingii hii kwa sababu hii dhamiri aliyejadiliwa ni Mola wa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, ndiye aliyohojiwa. Nabii Ibrahim ndiye alihojiwa na huyu bwana kuhusu huyo Mola wake ambaye anamwamini sana. Kwa idhafa hii ni ya tashrifu, inarudi kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Tumeelewana vizuri eh? Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Hii ni hikaya hii ambao hikaya hii ameipokea kutoka katika maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'ani, Nabii Ibrahim alivyosema, Mola wangu ni yule ambaye anahuisha na anafisha. Hii ni katika makamu ya kujulisha kwamba ni dalili ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Huwa almustahiqu lilibadati, yeye ndio anastahiki haswa kwa ibada. Ndio anasema rabbi alladhi, Mola wangu ni Allah mmoja ambaye yuhyi wa yumitu, anaanza umbo la asli ya kuhuisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anazifisha roho. Wala yujadu ahadun siwahu yastati'u yaf'ala dhalika, hapatikani yeyote ambaye si Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo aya hii imekuja kwa taakidi kubwa tena kwa kufirisha kasri katika njia ya taarifi, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, ambao rabbi akaja kwa njia mubtada hiyo, habari yake inapatikana katika mausulu na sila wake, ambao mausulu ni rabbi alladhi, ismu mausul, yuhyi wa yumit ndio sila, silatul mausul. Kwa hiyo jumla ya mausulu na sila yake ndio kunapatikana khabaru wa mubtada wa rabbia. Lakini pia vile vile ubira bil mudhari. Kwanza, nini maana ya kuja fi'il mudhari katika aya hii? Mwenyezi Mungu asingeshindwa kusema rabbi alladhi ahya wa amata, lakini akaleta fi'il mudhari ambayo inafidisha istimraru tajaddudi. Yuhyi, na katika sigha ambazo zinafidisha istimraru tajaddudi ni fi'il mudhari, ismul fa'il, mubalagha. Hizi ni sigha ambazo zinafidisha istimraru tajaddudi. Nini maana istimraru tajaddudi? Ni kuelezea kitu ambacho ni kitu endelevu. Tukizungumzia rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, tukisema Mola wangu ndio yule ambaye yuhyi wa yumitu. Mwenyezi Mungu amempa ilmu yake kwa kutumia hikaya hiyo, akaitumia vizuri kiasi ambacho angesema ahya wa amata, basi angeendelea kuhoji na kujadili kwamba kumbe Mola wako ndio yeye tayari kameshahuisha tayari, Mola wako tayari ndio ameshafisha, kwa hiyo hakuna kuhuishwa tena, hakuna kufishwa tena, ndio habari imeisha. Lakini katumia fi'il mudhari ili kukata mizizi ya wenye kuhoji, ndio akatumia fi'il mudhari ambao tufidu Al-istimrar tajaddudi. Kwa hiyo imekuja namna hiyo. Yo rabbi huwa alladhi yuhyi an-nasa wa yumituhum kama tara dhalika. Mola wangu ndio yule ambaye anahuisha watu na anawafisha kama unavyoona, mushahidan fi kathirin min al-awqat. Hilo ni lenye kushuhudiwa katika nyakati nyingi sana. Kwa hiyo sasa mazingatio nini? Famina alwajibi alaika, wajibu juu lako ani kumhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Allah peke yake, la maabuda siwahu, na kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa antaqla amma anta fihi min kufri wa tughyani wa dalali, na kujingoa, kujivua, kuepukana na yale ambao amma anta fihi, kuepukana na mambo ambayo wewe upo ndani yake, kutokana na ukafiri na upotevu, ujiepushe na mambo hayo. Imamu Razi ni mwanachuoni huyu, anasema dhahiri ya kauli Nabii Ibrahim aliposema rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, hii ni kama jawabu ambalo ni jawabu ghairu madhkur, kwa sababu ukisema rabbi alladhi, nani kakuuliza? Kwa ni kana kwamba huyu bwana Namrud bin Kanaan, huyu bwana huyu kitukuu cha Nabii Nuh bin Kus bin Sami bin Nuh, kana kwamba amemuuliza Nabii Ibrahim alayhi salam kwamba man rabbuka, unaelewa hapo eh? Man rabbuka, naye akajibu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Ndio Imamu Ar-Razi anasema kwamba dhahir ni jawabu hii, ni jawabu lisuali sabiq ghairi madhkur, jawabu la swali lilotangulia ambalo si lenye kutajwa. Wadhalika liannahu min almalum anna alanbiya bu'ithu lid'awati ila Allah. Hii ni maalum, kule kujibu moja kwa moja ni kuonesha kwamba manabii wametimilizwa kwa ajili ya da'wa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale aliposema swali, jibu la swali lisiloonekana kwa mujibu wa kauli ya Imamu Razi, ndio Nabii Ibrahim kujibu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Mola wangu ndiye ambaye anahuisha siku zote, anahuisha kila siku anahuishwa, na siku zote Mwenyezi Mungu ndiye anafisha. Ndio huyo bwana akapokea sasa naye hikaya. Yeye nayo ni hikaya, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini ni hikaya ya majibu ya bwana huyu Namrud bin Kanaan bin Sami bin Qais bin Sam bin Nuh aliposema qala ana uhyi wa umitu, akasema mimi naweza kuhuisha, mimi naweza kufisha. Amesema hivyo huyu mpotevu huyu. Idha kunta ya Ibrahima tadai anna rabbaka wahdahu alladhi yuhyi wa yumit fa ana uaridhuka fi dhalika lianni ana aidan uhyi wa umit. Ikiwa unadai wewe kwamba Mola wako pekee ndiye ambaye anahuisha siku zote na anafisha, basi na mimi nakuonesha sasa katika hilo kwamba mimi ni mimi, lianni ana, hakika mimi ni mimi na mimi nipo. Vile vile uhyi wa umit, nahuisha nafisha. Kwa hiyo maadama al-amru kadhalika fa ana mustahiqu lirububiyya, muda wa kuwa sasa na mimi naweza kuhuisha na kufisha, basi mimi ni mwenye kustahiki kuwa Mungu pia Mola. Kwa hiyo anakusudia kwa kauli yake kwamba yeye anaweza ayafu an man hakama biqatlihi, kumsamehe yule ambaye amehukumia kumuua, wa yaqtul man shaa ayaqtulahu, na kuua yule ambaye anaweza kumuua. Kwa hiyo kuhuisha kwake yani ni itikadi ya kwamba ana uwezo wa kufanyaje, wa kumwacha mtu asimuue, alafu alikusanya watu wawili, huyo akamuua na mwingine akamwacha hai. Kumuua huyo ndio kuweza kwake kuua, na kumwacha huyu bila kumuua ndio uwezo wake kusema kwamba anaweza kuhuisha na kufisha. Huyu bwana ndio ujanja wake. Sasa Mwenyezi Mungu kwa yeye hawezekani, Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapofikiria wewe na mimi, basi anajua ni wapi atakubana ili tu ushindwe, akuletea amri ya ta'jiz. Ndio ile fa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi. Hawakuweza kuleta sura ya amru ta'jiz. Sasa inakuja sasa amri nyingine ya ta'jiz, kwamba kweli kama ukweli huyo ana uwezo, ndio tumuone sasa huyo. Kwa hiyo ikaendelea uwezo wa Ibrahimu alayhi salam, nabii wa Allah, ayubtila qawlahu, kule kubatilisha kauli yake Bi ayubayina lahu bi anna ma yadaihi laysa min al-ahya'i wal imat, kile ambacho anakilingania si kutokana na kuhuisha na kufisha tu. Lianna ma qasadahu Ibrahim wa huwa insha'u al-haya wa insha'u al-maut, alichokusudia kwamba rabbi alladhi yunshi'u alhaya wa yunshi'u almaut, yani ndio ana asili ya uhai, kutengeneza uhai wa asili ya kitu na kufisha, ndio uwezo wa Mwenyezi, sio kuacha kwamba tayari kashaumba nani amwache hai alafu achukue huyo amue. Sio makusudio, sio makusudio. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndio akaleta hoja ya kumziba huyu bwana au kumkomesha yule bwana mwenye uwezo, anasema mimi namiliki, ambaye namiliki. Allah anasema kwa yule hasima wake huyu Nabii Ibrahim Namrud aliyedai kwamba namiliki uhai na kufisha kama yamliku Allahu Ta'ala, ndio akasema haya, inna Allaha ya'ti, anna Allaha ya'ti bishamsi min jihati al-mashriq, Mwenyezi Mungu anaweza anachomozesha jua upande wa mashariki, inda shuruqiha, wakati wa kuchomoza. Ndio pale Allah asema fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq, Mwenyezi Mungu analitoa jua kwa upande wa mashariki wakati wa kuchomoza kwake. Fa'ati biha anta min jihati al-maghribi, hadi chomoze wewe na wewe jua wewe upande wa magharibi, litoke magharibi kuelekea mashariki. Haya, nimekubali. Sio waweza kuua na kuhuisha. Haya, jua nalo hilo tena, fi hadha alwaqti, wakati huu huu. Sasa hii ndio fa'ati biha min almaghrib, ndio amri ya ta'jiz, ndio fabuhita alladhi kafar, akashindwa akadangamanikiwa yule ambaye amekufuru, ambaye ni huyu bwana Namrud. Ndio baada ya kudangamanikiwa ndio akamwambia basi wewe sasa uwezo huna, sasa wewe huna uwezo. Fa inna Allaha, ndio kwa katika hiyo fa inna Allaha yati bishams, sawa eh? Kwa sababu hapa kuna vitu kama vimeondolewa, sawa eh? Fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq fa'ati biha min almaghribi. Sasa hapa hii fa ni fasiha, liannaha afsahat an jawabi sharti, imeleta fasaha kuhusiana na jawabu ya sharti ambayo ni muqaddar, ambayo sharti yenye kukadiriwa ni in, ambayo ni adatu sharti. Maana adatu sharti nyingi, na miongoni mwazo ni in ambayo ni muqaddar, kusema in kunta kama zaamta, kama tazam annaka tuhyi wa tumit, ikiwa wewe kama unavyodai wewe unahuisha na unafisha, wa anna qudrataka ka qudratillah, na kwamba uwezo wako hakika ni kama uwezo wa Allah, basi fa inna Allah. Sasa hiyo ni rabita fi jawabi sharti, ni rabita jawabu yake hilo. Kwa hiyo hapo failu harfu sharti na nini sharti imeondolewa na fiili yake mahdhuf, kwa ndio ambao fa inna Allah yati bishams in kunta kama zaamta annaka tuhyi wa tumitu fa inna Allah yati bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghribi, yani in kunta taz'amu anna dhalika taqdir ay fa'ti biha min almaghribi, kama unadai wewe sasa na uwezo wa kuhuisha na kufisha, basi haya Mwenyezi Mungu naye analitoa jua mashariki kuelekea magharibi, haya basi na wewe litoe kutoka mashariki magharibi. Kwa hiyo akashindwa, ndio akafabuhita alladhi kafara, akatahayar, hana la kufanya huyu bwana Namrud. Ni kitukuu cha Nabii Nuh alayhi salam, miongoni mwa watoto wa wajukuu wa Sami bin Nuh. Allah subhanahu wa ta'ala akahitimisha aya hii kusema wallahu la yahdi alqawma dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu ambao ni madhalimu. Mwenyezi Mungu hawezi kumuongoza dhalimu hata siku moja kwa ile dhuluma yake.
Kwa sababu ya upotevu wake. Sasa hii aya inatufundisha tauhidi. Hii aya inatufundisha tauhidi. Na tukigusia aya moja ya mwisho kwa kumalizia darasa yetu kwa leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema au kalladhi marra ala qaryatin, au ni kama yule ambaye amepita katika kijiji kitongoji, wa hiya khawiyatun ala urushiha, na hicho kitongoji kimechakaa, ni chenye kuanguka katika sakafu yake, yani hakisomeki, hakitajiki tena, kama mfano wa mtu wa namna hiyo. Qala, akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Hii kisa kingine hiki ambacho kinahusiana na tauhidi ni ambao bwana naye huyu anaitwa Uzair bin Sharqia. Uzair wengine anasema ni Khirqiyar bin Buzi, ndio ambaye amesema hivyo, marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urshiha, ndiye aliyepita katika kijiji ambacho amekiona kipo kimechoka sana, huyu naye alihoji namna hii, anaitwa hivyo bwana. Sasa naye huyu anasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi atahuisha Mwenyezi Mungu kijiji hiki baada ya kufa kwake? Basi hii ni maatufu katika maneno yaliyopita, alam tara ila alladhi haja Ibrahim, ni kama kusema araaita mithlu alladhi marra ala qaryati, hivi ukuona mfano wa kile ambacho kimepita katika kijiji kile tulichokizungumzia. Kwa hiyo khudhifa, imeondolewa sasa hiyo atfi lidalalati alam tara alaihi, wa qila inna alkafa zaida, ile kafu ni zaida, au kalladhi marra ala qaryatin, sawa hiyo, au kalladhi ni kafu ya zaida, ndio ingekuwa hivi alam tara ila alladhi haja Ibrahim au alladhi marra ala qarya, yani ingekuwa iungane hivyo, ingekuwa hiyo atfi iungane hivyo. Kwa hiyo ndio ukasema hiyo kafu ni zaida. Kwa hiyo huyo bwana anaitwa Uzair bin Sharkhia, wengine wanasema ni Khirqiyal. Haya, lakini kaulu al-awwal huwa al-arjah, kauli ya kwanza yenye nguvu zaidi ni bwana huyu ni Uzair aliyepita katika kijiji ambacho kinapatikana Baitul Maqdis, Bukhtansara pale, ndio ambaye qala, akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi? Kauliza akasema yule ambaye amepita katika kile kijiji, huyo bwana Uzair, baada ya kuona aliyoona katika ule kule kuchakachika, kuchoka, kuoza kijiji kile, akasema vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahui kijiji hiki baada ya kufa kwake? Akauliza hivyo, anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha, vipi atahuisha Mwenyezi Mungu hiki kijiji baada ya kufa kwake? Qurtubi amefasiri hii anna ambayo tunaitafsiri kwa maana ya kaifa, ndivyo istifhamu hii. Sasa Qurtubi katika tafsiri yake ambayo ni miongoni pia katika wale mufassirin maarufu katika alamu mufassirin, wale kwa idadi yao tunawasoma mara kwa mara katika usuli tafsiri, pia yumo Qurtubi anasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, maanahu, maana yake ni kwamba min ayi tariqin wa bi ayi sababin, ni kutokana na njia gani na ni kwa sababu gani yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, anahuisha Mwenyezi Mungu hiki kijiji baada ya kufa kwake. Naye alifanya jitihada zake, lakini hazikukindana sana na yule ambaye ametafsiri kwa njia ya istifhamu, ambaye ni kwa tafsiri ya Muhammad Tantawi, pia mfasiri hivyo. Basi akamwonyesha sasa kwamba Mwenyezi Mungu namna gani anaweza. Na hapa ndio tunafundishwa zaidi tauhid, ndio natija ya hikaya ambayo amezungumza maneno kutoka kwa Allah. Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100 baada ya kusema hivi. Yule ambaye amepita katika kijiji kile akamfisha Mwenyezi Mungu miaka 100, thumma ba'athahu, kisha thumma ba'athahu, kisha sio faba'athahu, thumma Ba'athahu. Lazima tuelewe maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi, kama Qur'ani ni kitabu ambacho kiko safi sana, kina uhakika. Yani wewe cheza utakapocheza na fani zako na nini, kila utakapoingia kwenye fani zako utakuta ni sahihi. Labda utoke wewe katika msimamo kwa kukosa adabu, kwa sababu wakati mwingine fani inapelekea sisi kukosea Mungu adabu. Utakosa yadu, utakuta yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mwenyezi Mungu na kukosa adabu. Sio mkono. Kwa hiyo ile fani pia itape nini, utaingia katika nini, tauhidi, ili kurekebisha maneno yako, ulimi wako, walau usimfananishe Mwenyezi Mungu. Sasa hapa napo hii Qur'ani, cheza utakapocheza, ogelea utakapocheza, ogelea na fani, lakini utakuta iko vizuri sana. Ndio hapa ikaja thumma ba'athahu, badala ya faba'athahu, badala kusema hivyo Mwenyezi Mungu akasema faamatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu akamfisha bwana miaka 100, thumma ba'athahu, kisha akamfufua, ahyau, akamhuisha. Tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza hivi, faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, malaka faamatahu Allahu mi'ata amin hakusema thumma ahyahu, tuelewe, maana kuna kufa na kama huwa alladhi yuhyi, rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu, ndio tulisoma mwanzo hapo katika ile aya kwa ya nini tuliyopita. Sasa hapa faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, hakusema thumma ahyahu. Kwa nini? Walam yakun thumma ahyahu, hakusema thumma ahyahu lidalalati ala annahu aada kahayatihi yawma mata aqilan, yani ni kuonesha kwa dalili ya kwamba akaya amerudi kama ile haia yake ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amemfisha, hali ya kuwa na akili, fahiman mustaida linadhari, ni mwenye kufahamu, hali ya kuwa ni mwenye kuandaa maangalizo mazuri na kupata dalili. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kam labitha, ni muda gani umekaa umeishi katika hali ya umauti, ala hadhi hali, ni muda gani umeishi katika hali hii? Bwana yule Uzair akasema labithtu yawman au ba'dha yawmin, nimeishi muda wa sehemu katika siku au baadhi siku moja au sehemu katika siku moja. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tafsiri ya Ibn Kathir, imamu huyo naye pia yumo katika ile listi ile ya alamu almufassirina katika ilmu ya usulu tafsir, asema kana awwalu shay'in ahyahu Allahu fi ainaihi, kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu amemhuisha ni macho yake mawili, liandhura bihima ila sun'i llahi fi kaifa yuhyi badanihi, ili apate kuangalia kwa macho mawili katika uwezo wa Mwenyezi Mungu namna anavyohuisha mwili wake. Yani macho mawili kwanza ili apate kuona, hakuna mifupa miguu, hakuna nini, wala hakuna yani hakuna magoti wala kitu gani, ni macho mawili tu ili apate kuona namna gani Mwenyezi Mungu ana uwezo. Ndio fastakalla sawiyan, akawa yuko sawa sawa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kam labitha, kwa muda gani wewe umeishi? Kaulizwa hivyo, qala, akasema labithu yawman au ba'dha yawmin. Ndio hivyo. Kwa sababu gani? Yule bwana alikufa mwanzo wa mchana, yule Uzair amekufa mwanzo wa mchana, asubuhi maana yake, kizungumza hivyo asubuhi. Kisha Mwenyezi Mungu akamfufua mwisho wa mchana, manake alivyoona jua limebakia, dhanna annaha shamsu dhalika alyawm, alivyojua limebakia kidogo kadhani kwamba ni lile jua la siku ile ambayo amekufa, kumbe ndio faqala au ba'dha yawmin, kwa sababu ni ile asubuhi akafishwa, lakini alivyofufuliwa ndani ya miaka 100 ni kwamba jua limebakia kidogo kuzama, labda akahisi kwamba ameishi muda mfupi sana, ndio akasema au ba'dha yawmin.
Anna yuhyi
Kwa hiyo ndio ikaja hiyo, ndio ikaja kwa hiyo kam swali hiyo kam mansubu ala dharfia, lakini mumayizi yake ni mahdhufu, takdiri yake ni kam yauman au waqtan, kam waqtan
Hii inakuja sana katika kile kilichobomoka, nyumba zimebomoka, hakuna uhai katika kuisha viumbe.
labitha, ndio kam yauman ambayo kam ni niaba imenasibishwa na dharfia, wa kam yauman labitha, ndio kam labitha akaondolewa.
Sisi buithu mtu sawa, kuisha hai,
Kwa kuna sababu na kanuni za wazi za kuondolewa nini hiyo dharfu ambayo ni mahdhufu.
lakini kwa mwanadamu ndio ukatumika lugha hii ya hapa hapa
Kwa hiyo jumla hii inabainisha kwamba watu kuwabainisha kwamba watu kwamba mauti yanafanana na usingizi. Sawa sawa jamani, eh? Hii jumla hii inabainisha kwa watu kwamba bi anna almauta yushabbahu an-nawm au yushabbihu an-nawm, mauti yanafanana na kulala. Wa anna al-ba'tha yushabbihu al-yaqظa, na kufufuka kunafanana na kuamka. Kwa nini? Ni kwamba pale aliambiwa kam fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, sio thumma ahyahu, thumma ba'athahu, kwa kutumia lugha hiyo ba'athahu ahyahu, kama tulivyoelezea kwa nini atumie ba'athahu, ni kuonesha kwamba mauti kufa kunafanana na kulala. Kwa maana hiyo unasikia ndio Na kufufuliwa kunafanana na yaqdha baada yake. Sawa sawa Katika hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wallahi latamutunna kama tanamuna, wallahi mtakufa kama mnavyolala. Wala tubathunna kama tastayqidhuna, wallahi mtafufuliwa kana kwamba kama mnavyoamka, istiqadh, kutoka kwenye huo kulala. Wala tuhasabunna bima ta'maluna, na wala tuhasabunna, wallahi mtahesabiwa kwa yale ambao mnafanya. Wala tujazaunna biihsani bil ihsani ihsana na bisui sua, wallahi mtalipwa kwa mema, kwa aliyefanya mema atalipwa thawabu za mema yale, sawa Na aliyefanya maovu atalipwa adhabu ya maovu yake aliyofanya. Ndio hiyo Allah anavyosema bal labitha, akasema Allah akamwambia, qala akamwambia bal labitha mi'ata amin, bali wewe umeishi katika hali hii miaka 100, wala hakuna shaka. Laisa al-amru kama qulta, sio kama unavyosema kwamba umebaa siku au baadhi ya yaumi, baadhi ya siku, bal innaka labitha mi'ata amin, umeishi miaka 100. Kisha Mwenyezi Mungu akamuongoza awe na upelelezi, akampa dalili za kufikiria uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tukasema kwamba aya hizi zinatufundisha tauhidi, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo afanyayo Mwenyezi Mungu ambao hatuyawezi namna hiyo, basi turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate kuingia peponi insha Allah. Sasa fanzur ila tuamika, ndio yale mazingatio. Akamwambia basi bwana wewe, hebu tizamia tuamika, chakula chako, washarabika, na kinywaji chako. Lam yatasanna, havijachakachika, havijaoza. Hebu tizamia. Wanzur ila himarika, lakini haikutoshi. Hebu tizamia yule punda wako. Naona mazingatio ya Mwenyezi Mungu. Akaambiwa tizama chakula chako, maana alikuwa na chakula chake na vinywaji vyake, maziwa. Atizame havijaharibika, lam yataghayyar bimururi sinina at-tawila, havijaharibika kwa kupita miaka muda mrefu. Atizamie. Haikutosha, akamwambia hebu pia atizamia, alikuwa na punda wake, hebu atizamia punda wako, angalia punda wako. Yule punda naye ameoza, amekufa, yani ila hamna chochote, mifupa kila ni mchanga tu umebakia, miaka 100 mingi sana, hakuna athari hiyo. Basi akamwambia atizamia sasa. Ndio ile maana kuambia kwamba aliumbwa kwanza macho yake mawili ili apate mazingatio ya Mwenyezi Mungu, kaifa yuhyila baada mautiha, vipi Mwenyezi Mungu anahuisha anafisha. Akamwambia haya, akamwambia sasa angalia punda wako sasa, Baada ya kuangalia chakula na vinywaji havijataghayyar, fanzur ila himar, wanzur ila himarik, angalia punda wako. Walinajalaka ayatan linnas, na ili tupate kukujalia wewe sasa kwa hali hii, wewe kule kukufanya hivi wewe ni dalili, ni mawaidha kwa watu warejee kwa Mwenyezi Mungu. Wanzur ila al'idhami, natizamia mifupa, kaifa nunshizuha, vipi tunavyoikusanya. Thumma naksuha lahma, kisha tunaivisha. Vipi tunaipandisha, narfauha, tunairufaisha kutoka sehemu, tunachukua mfupa tunaweka sehemu hii baada ya sehemu, alafu kisha thumma naksuha lahman, kisha tunaivalisha nyama ile mifupa. Hebu tizamia hii. Maana ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala
Thumma ba'atha
anshara Allahu al-mauta, amehuisha Mwenyezi Mungu wafu. Maana Allah anasema lihadha alladhi marra ala qarya, kwa hiyo ambaye amepita katika kitongoji ambacho kimechoka, kimechakaa, kimeangukia katika sakafu, ndio innaka lam talbith yawman au ba'da yawmin au ba'da yawmin fil maut, wewe hukukaa siku au baadhi ya siku katika kule kufa kwako. Ni kule kumuonesha kwamba yule punda amechoka, yule punda ameoza, alafu baada ya kuona sasa ile mifupa inakusanywa kipande baada ya kipande, ni kuonesha kwamba yeye atambue kwamba vile anavyosema kwamba nimekaa mchana siku au baadhi ya siku, sivyo. Mawaidha kwa yule punda ni wanawaidhika sasa namna jinsi alivyokuwa anaunganishwa. Ndio kuambia au baadhi fil maut kama tadhunnu bal labitha mi'ata amin, kama unavyodhani kwamba umekaa siku au baadhi ya siku, bal labitha mi'ata amin. Sawa sawa, dhahiri. Kwa hiyo kaambia labitha mi'ata amin, wewe umekaa miaka 100. Sawa, bali ya idhrab, si ndio? Kuna balaa ya harfu jawabi, hii ni idhrabi. Idhrabi anil awwal, yani ni kuondoa ile hukumu ya kwanza, ibtali hukmi al-awwal, ni kubatilisha hukumu ya kwanza, ndio kazi ya bali, alafu na kujuzisha hukumu ya pili, ndio kazi ya bali. Wasome nahwu mnajua. Kwa hiyo bali imekuja kufanya kazi ya idhrab liibtali hukmi al-awwal, kwa kubatilisha hukumu ya kwanza. Bal labithta mi'ata amin, bali umekaa miaka 100. Fa in kunta fi shakki min dhalik, kama una shaka katika hilo, haya fanzur ila ta'amika, angalia chakula chako, vinywaji vyako, ili ushuhudie amri nyingine katika dalili ya uwezo wetu, havijaharibika kwa kupitwa na miaka, kupitwa na zama. Karne nzima imepita, karne moja ndio, lakini vimebakia katika hali ya kutoharibika. Lakini punda huyo ndio kachakachika. Sasa angalia tunavyomfanya, tafarrakat auswalu, vimefarikiana viungo vyake, mimma yushahid, mimma yashhadu, kutokana na vile ambavyo anashuhudia, biannahu qad marrat alayhi sanawati tawila, kwa kule ameshuhudia kwa kule kuumbwa macho mawili, kama alivyosema nini Allah, hikma ya kupewa macho mawili ni kuoneshwa ili apate kuangalia kwamba kweli amekaa miaka 100 katika wajhul ardhi, katika mauti, imepita miaka na miaka, ndio anaonyesha ile mifupa nini na nini, kuunganishwa ule punda. Walinajalaka ayatan linnas, yani matufu ala mahdhufi, mutaalliq fi almuqaddari, na ili tupate kukujalia wewe, wewe bwana wewe nani yule Uzair, kwamba wewe ni dalili, ni mawaidha kwa watu. Fa'alna ma fa'alna litara watushahid binafsika, tumefanya tuliofanya uone na ushuhudie nafsi yako muujiza na dalili ya kusuhi kufufuliwa. Ibn Kathiri anasema tafarakat nidhamu himarihi, imefarikiana mifupa ya punda wake yamina na washimalan, yani huku na kule, yani vimetupatupa mifupa. Shimalan haulahu fanadhara ilaiha, akatizamia, waliya taluhu min baadhiha, vinabadilika kutoka kwenye weupe wake. Sasa fabaatha Allahu rihan, Mwenyezi Mungu akaleta upepo, fajamaatha, ule upepo ukakusanya vile vijifupa na nini, kwa sababu mpaka vijikaratasi, min kulli mawdhi'in, kutoka kila sehemu, manake vile mifupa ile imesambaratika. Mwenyezi Mungu akaleta upepo ule ukakusanya kila sehemu. Thumma rakiba kullu azmin fi mawdhi'ihi, kisha kila mfupa ukapanda katika sehemu yake.
Kama mfupa huu unastahili kukaa kwenye goti, unakaa kwenye goti. Kama ni kwenye nini, ni adhli, na kwenye mkono, kama ni kwenye ni vidole, basi kila sehemu unakimbia kwenye sehemu. Wadhalika kulluhu bimar na Uzair. Haya yote yamefanyika kwa maono ya Uzair. Nimesema mwanzo kwamba amewekwa macho mawili kwanza ili aone, aamini na aone kwamba Mwenyezi Mungu amemfisha yule miaka 100 yule bwana. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Tumemalizia aya hiyo. Mwenyezi Mungu akatimisha hivyo. Ilivyobainikia hivyo sasa, sasa yule bwana ndio akaamini kwamba mwenye kushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuhuisha na kufisha, ndio asema ndio najua sasa kwamba Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Akayakinisha namna hiyo. Anna Allah ala kulli shay'in qadir wa fa'il. Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo kila kitu na ni mwenye kufanya kila kitu.
Sasa hii inakusudia sana na yule yake kwamba anakusudia mfalme, anakusudia kile kitongoji, manake nyumba zile.
Ndio alipobainisha hivyo kaifiyatul ihyai wa ishkala alayhi min amri ihyai al-maut qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in. Ndio akasema ana sasa nimekubali Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Tilka ya qissatu al-ula allati saqaha Allah ta'ala, iko ndio kisa cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu amekileta Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha dalili ya uwezo wake, wa ala sihhati al-ba'th wa nushuri, na kusihi kufufuliwa na kukusanywa. Hicho ndio kisa cha kwanza katika sura hii. Kitakuja kisa cha ngapi hiki? Cha kwanza hiki. Kitakuja kisa cha pili katika huyo Nabii Ibrahim alayhi salam, lakini hatukichukua bi khawfi dhai wakati au kuhofia kuendelea kutumia wakati vizuri, lakini tuchukue viswa hivi iwe ni sehemu katika ibar, mazingatio wal idhat, mazingatio na mawaidha. Alafu na baada ya kuzingatia na kuwaidhika, basi turejee na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoweza Mwenyezi Mungu kufanya kwa huyu bwana Uzair, basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya lolote kwangu mimi na wewe. Kwa hiyo Qur'ani kwetu iwe ni mafunzo ili tupige hatua. Tunashindwa kupiga hatua katika Qur'ani kwa sababu kuna sehemu zinataka mazingatio katika tiba, tunaachilia pale pale. Kuna sehemu ni mazingatio kwa ajili ya ufundi na nini na nini, basi tuachilia pale pale. Kuna sehemu ni mazingatio kwa ajili ya kutupeleka peponi, basi atwafurahi tu basi, pepo nzuri, kutoka hapo basi umesahau, uitafuti pepo na njia zake. Kuna sehemu ambayo tunahofishwa na nini na moto, basi subhanallah, huo moto huo si mchezo. Ukishatoka hapo basi mtu anarudi katika visigino, anafanya mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuzingatie viswa hivi, sio asatirul awwalina, maana kuna vigano vya watu wa kale. Ngano za watu wa kale ni kwambia bwana, zamani ilikuwa kuna watu kadha kadha, story ilikuwa hivi hivi, wakipita hapa bwana watu wanacheka, basi kuisha habari, hakuna natija. Hizi sio asatirul awwalin. Tukiambia kiswa, viswa katika Qur'ani, tukisoma sana katika nini, katika usulu tafsiri, maana ya viswa katika Qur'ani tutatumia muda mrefu. Visa ni sehemu katika ibada, ni sehemu katika mafunzo. Kama kisa hiki hapa ni sehemu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake wewe unaacha makatazo ya Mwenyezi Mungu na unafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kwa hapa tulipofikia katika darasa yetu ndani ya mwezi 11 Ramadhani, Mwenyezi Mungu atuwafikie. Mwenyezi Mungu atulipe thawabu za kuyasikiliza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote manake tunapata thawabu. Kama tunavyosema mara kwa mara kama Ramadhanu shahrul birri wa sadaqat, shahru tuqa wal fadli wal hasanat, shahru bihi tasifu an-nufusu min al-adha bitilawati al-Qur'ani wad da'awat. Napenda kumaliza sana hivyo, aqulu qawli hadha, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.